Nianza na gazeti la Mwananchi ikiwa leo ni Alhamisi ya Septemba 10, 2020, limeandika moto majimboni, wagombea ubunge waibukia masokoni, vijiweni, vituo vya daladala kushawishi wananchi, majukwaa ya mikutano ya hadhara yakitawaliwa na lugha tofauti. Na picha hapa ya mgombea viti maalum mkoa wa Dodoma tiketi ya CCM Halima Okas akiwa amepiga magoti kuomba kura mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho alipofanya mkutano wa kampeni katika kata ya Nala jijini humo Dodoma. Lakini vicheko vilio waliokata rufaa za ubunge Neke. Na habari nyingine, JPM ahidi neema kwa wachimbaji wadogo. Lissu aeleza wanavyopambana kupata fedha za kampeni.
Mtazamaji, tugeukie gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Lissu asema Chadema imara kuliko mwaka 2015, asema kampeni za kanda zimethibitisha, aweka wazi kumuunga mkono Maalim Seif Zanzibar. Hiyo iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Magufuli ahidi mitaji kwa wachimbaji wadogo, habari hiyo kwa undani wake kwenye ukurasa wa 3 pindi utakapopata nakala yako ya gazeti hili la Nipashe. Lakini viongozi Chadema mbaroni kwa madai mauaji, habari hiyo kwenye ukurasa wa 3. Mwalimu adaiwa kuuawa kwa risasi akiwa nyumbani kwake, habari hiyo kwenye ukurasa wa 5 gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari picha hapa mtazamaji, ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamadi akirejesha fomu za kuomba uteuzi kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC, jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamidi mjini Zanzibar hapo jana. Lakini kuna habari picha nyingine hapa, huyu ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ADC Hamadi Rashid Mohamed akirejesha fomu za kuomba uteuzi kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid.
So gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Magufuli kuwapaisha wachimbaji wadogo, lakini ikiwa na habari picha hapa ya wananchi walipompokea mgombea urais wa tiketi ya CCM Dr. Magufuli alipowasili katika mji wa Katoro mkoani Geita. Lakini hii ahidi kuwapatia kwa wingi leseni za uchimbaji na kutengewa maeneo mengi kwa shughuli zao, kupewa mafunzo ya uchimbaji, mitaji na teknolojia ili kuchangia kukuza uchumi wa nchi. Bado habari picha hii, mgombea urais wa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa Kalangala mjini Geita. Polepole afunga mjadala uwanja wa ndege Chato. Lakini Samia, serikali sasa kununua meli 5 za uvuvi. Gwajima amvaa Mdee kwenye kampeni. Habari hiyo ipo kwa undani katika ukurasa wa 5. Lakini juu hapo katika ukurasa wa mwanzo Uhuru, Zeki afafanua juu ya kura ya mapema. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru.
Kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa mtazamaji, lenyewe lina habari kuu isemayo ni mwendo wa fursa kampeni za Magufuli, aeleza wachimbaji watakavyonufaika, anika mapato ya madini, barabara zaidi kutengenezwa, kila kanda kuwa na mbuga, aorodhesha yaliyofanyika. Habari hiyo kwa undani wake kwenye ukurasa wa 4. Lakini NEC yazidi kurejesha ulingoni waliofyekwa, habari hiyo kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia NMB yazindua kadi za kisasa za malipo. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa Majira limeandika Chadema yaje na mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo, habari kwenye ukurasa wa 3. CUF yajipambanua kuinua sekta ya kilimo. Lakini Majaliwa asema wananchi msichague viongozi kwa ukabila, udini. Hivi ndivyo alivyoandika gazeti la Majira Gangana.
Sawa sawa, bila shaka kwenye tab yako hapo kuna baadhi ya magazeti mengine ambayo hajafika hapa. Hapa nisome gazeti la Habari Leo, JPM tuchagueni tulinde mafanikio, ndivyo ambavyo nasema, ikiwa na habari picha umati wa wananchi wa Katoro mkoani Geita wakimsikiliza mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli alipokuwa akiwahutubia kwenye mkutano wa kampeni mjini humo akiwa njiani kuelekea wilayani Chato jana. Ni kazi ngumu kuishinda CCM, asema Lissu. Ipo kwa undani kwenye ukurasa wa pili. Lakini wafanyakazi TPA CRDB kotini hasara ya bilioni 5.
NEC yawarejesha wagombea wengine 13 wa ubunge, limeandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa huu wake wa kwanza.
Kwa upande wa gazeti la Tanzanite, habari kuu hapa kwenye ukurasa wa mbele kabisa mtazamaji, uchaguzi mkuu 2020, Magufuli ahidi neema kwa wachimbaji wadogo wa madini, asema wataongezewa maeneo ya uchimbaji na kupatiwa leseni, ataja mafanikio sekta ya madini, aelezea Geita ni mkoa wa matajiri, lakini pia awataka Watanzania wasichague viongozi wa majaribio kwani uongozi haujaribiwi. Hivi ndivyo gazeti la Tanzanite lilivyoandika kwenye ukurasa wake wa kwanza kabisa, ukurasa wake wa mbele kabisa. Unaweza ukaona hapa ganga na yani ukurasa mzima umetapakaa ni picha hii ya rais huyu ambaye anatafuta kuwania awamu ya pili ya uongozi wake, Rais Dr. John Magufuli.
Sawa. Daily News lenyewe imeandika JPM na mipango ya hawa wachimbaji wa madini. Kila gazeti limeandika taarifa hiyo kuhusiana na CCM kuendeleza hawa wachimbaji wa madini, zikitoa sera zake hizo, lakini kila kitu kiko sawa kabisa Zanzibar kwenye kampeni za uraisi. Lakini Mama Samia asema kuhusiana na bila shaka tunaweza kuleta wasaliti hawa, Chama kitaweza kwenda nao sambamba.
Ndio.
Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Daily News.
Tugeukie Mtanzania, gazeti la Mtanzania mtazamaji lenyewe limeandika JPM asema tutatumia madini kuondoa umasikini, habari kwenye ukurasa wa 4. Lakini wagombea waliorejeshwa na NEC kuwania ubunge sasa wafikia 28, habari hiyo kwenye ukurasa wa 3. Lakini Lissu achambua sera ya elimu, habari kwenye ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine hapa ni jela miaka 30 kwa kuishi kinyumba na mwanafunzi likizo ya corona, habari kwenye ukurasa wa 5. Maalim Seif Hamadi Rashid warejesha fomu urais Zanzibar. Hivi ndivyo gazeti la Mtanzania lilivyoandika kwenye ukurasa wake wa kwanza kabisa.
The Citizen, hii ni mama ntilie huyo ambaye ameuza vyakula.
Mama ntilie,
Okay, mama ntilie na akamatwa baada ya kukutwa na kilo 51 za dawa za kulevya, heroin. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la The Citizen. Lakini Chadema na ACT kuendelea kung'ang'ania kufuatilia swala la rufaa. Lakini riba bado zipo juu, asema BOT. JPM kuwaendeleza wachimbaji madini, huku Lissu na kuchangisha kupata mchango kwa ajili ya kampeni. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la The Citizen. Soma gazeti la Jiji hapo naona huko.
Gazeti la Jiji lenyewe limeandika Magufuli asema dhahabu utalii vimetajirisha Tanzania, habari kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia Samia asema mlioshindwa kura za maoni rudini kundini, asema atakayebainika mitaani kuadhibiwa, ni katika mkutano wa Kigamboni. Lakini TANESCO yasema umeme unatosha hata kipindi cha upungufu wa mvua, habari kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji.
Gazeti la Fahari Yetu, kabla tujageukia habari za michezo na burudani, limeandika Magufuli asepa na kijiji Geita, ipo kwa undani katika ukurasa wa 5 gazeti hii. Umeona picha hiyo ikitawala hapa na wananchi wengi kabisa ikiwa wamejitokeza hapo. Awaahidi kuwaongezea maeneo ya uchimbaji, kuwapatia leseni, lakini ataja mafanikio sekta ya madini, aeleza Geita ni mkoa wa matajiri. Mfumuko wa bei umebaki asilimia 3.3, limeandika gazeti la Fahari Yetu.
Tumalizie labda na Jamvi la Habari.
Yes.
Jamvi la Habari mtazamaji, waajiri wamuonya Lissu kupotosha kuhusu ajira. Waeleza namna serikali ilivyoongeza shilingi 100,000 kwa mwezi kwa kila mwajiriwa. Ni baada ya kuongeza kiwango ambacho hakitozwi kodi ya mshahara kutoka shilingi 170,000 hadi shilingi 270,000. Ni kutokana na mabadiliko hayo mapato ya mishahara yameongezeka kwa trilioni 6.2 kwa mwaka kwa wafanyakazi. Lakini pia wataja ongezeko la mishahara shilingi bilioni 60.7 kutokana na watumishi kupandishwa vyeo. Waliohamishiwa Dodoma nao walilipwa shilingi bilioni 134.3 kama gharama za uhamisho. Lakini madini yametangaza Tanzania, ni kauli ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Anasema, aeleza namna alivyotumia vizuri rasilimali hiyo kuwanufaisha wananchi, asisitiza Tanzania si masikini kwa kuwa alipodhibiti rasilimali fedha zimeonekana. Imani yake kwa Watanzania watamchagua tena ili awaonyeshe namna Tanzania ilivyo tajiri. Kabla ya kuanzishwa masoko ya dhahabu, serikali ilipata mrabaha wa bilioni 55.81 kwa mwaka. Hadi Mei mwaka huu imepata shilingi bilioni 130.64. Hivyo ndivyo gazeti la Jamvi la Habari lilivyoandika kwenye ukurasa wake wa mbele.
Sawa, tugeukie gazeti la michezo hapa. Bila shaka utakuwa una dimba huko eh?
Gazeti la Nina Bingwa ndio.
Una bingwa eh? Basi ngoja nianze na Sports Extra Alhamisi ya leo lenyewe limeandika combination ya Morrison. Unajua hiyo Kiswahili kimeandikwa Kiingereza kuandikwa Kiswahili eh? Combination ya Morrison Boko Simba hatari, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hilo la Sports Extra. Lakini hiyo hiyo yavuna mabao matano muhimu. Yanga yaweka rekodi Bongo ni ya misimu 9, kocha Zlatko ashangaa. Lakini Ronaldo aweka rekodi ya mabao Ureno, kisha goli 100 kule kwa timu yake ya taifa ya Ureno.
Nimeona juzi ndio.
Amefika namba 3 kwenye wafungaji bora barani Ulaya kwa timu za taifa
Ndio.
dunia bila shaka, yes, namba 3 Ronaldo. Lakini Msebia Yanga atengeneza kikosi hatari cha
Mauaji.
mauaji. Mo siondoki Simba ngo limeandika hivyo. Seven watuliza mastaa Simba. Kurasa wake wa mwisho kabisa huku Ronaldo weka rekodi ya mabao Ureno, lakini idadi ya mabao ambayo alifunga Ronaldo akiwa na timu ya Ureno ya vijana akiwa na miaka 23 ikiwa ni machache zaidi, matatu hayo. Kijuzi amefikisha sasa ile ya 100, magoli 100. Dili la Suarez na Juventus imeisha, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Sports Extra. Muda wote saa yote Suarez anaweza katangazwa kuhamia pale Juventus kutokea Barcelona.
Okay.
De Bruyne atoa tuzo aweka rekodi Man City, ndivyo ambavyo namalizia hapo. Bila shaka malizi na bingwa hiyo.
Kwa upande wa Bingwa, mtazamaji, Bingwa limeandika siri ya fichuka, CEO mpya Simba, Mo Dewji acharuka, atoa msimamo mkali. Habari hiyo iko kwenye ukurasa wa 2 na wa 12. Lakini Carlinhos aibua jambo, habari hiyo kwenye ukurasa wa 2. Mashabiki wapagawa Keeping Up with Kardashian kusitishwa, habari hiyo kwenye ukurasa wa 7. Gwambina waipania Kagera Sugar, habari hiyo kwenye ukurasa wa 13. Lakini Messi rasmi anga za Ramos, Giggs, Totti. Southgate awapa onyo Greenwood na Foden. Ulipata hii taarifa ya Southgate kuwatimua vijana?
Sio kocha wa Uingereza.
Ndio.
Hamna gazeti la Mwana Sports hapo.
Mwanaspoti, Mwanaspoti lipo gangana. Tumezina gazeti la Mwanaspoti mtazamaji. Gazeti la Mwanaspoti, Tonombe awaambia ubingwa semeni kingine. Adai muziki uliopo balaa. Lakini kocha Zlatko awapagawisha mastaa, Senzo aanza na mambo matatu. Lakini kwa Kagere ni Onzima Morrison utawakataa. Alafu kuna alama ya mshangao. Achana kupasia nyavuni. Hapa nako kafunika. Unajua wahariri wa magazeti haya michezo, yani vichwa vyao yani very enticing.
Vinavutia
Ripoti maalum leseni za klabu ni pasua kichwa, lakini ndonga za taifa watatu wapigwa KO faster. Lakini ligi kuu Tanzania bara imeshaanza na kuna mechi hapa ya Yanga anamenyana na Mbeya.
Natafuta mchezo wa pili hapo weekend hii ya City.
Mechi.
Itakuwa ni mchezo wake wa pili. Sawa, shukrani sana Bakari